Msanii Hitham ambaye hivi karibuni ameibua mzozo baada ya kudai msanii mwenzake Amber Lulu amemchukulia mume anayejulikana kwa jina la Niite Boshen, ameweka wazi ukweli wa suala hilo na kumtaja Amber Lulu kama mwanamke asiye na sifa za kuwa mwanamke. Akizungumzia hilo, Hitham amesema kwamba alianza kuona viashiria vya wawili hao muda mrefu wakati Amber Lulu akija kuchora tatuu kwa mume wake, lakini alishindwa kufuatilia kwa sababu hakuwa na ushahidi. Hitham ameendelea kueleza kwamba hakuna asiyejua kuwa Amber Lulu hawezi kutulia na mwanaume mpaka kufikia hatua ya kuchukua mwanaume wake ambaye alikuwa akimchora tatuu za bure. Namnukuu, Amber ana tamaa, hawezi kuridhika na mwanaume mmoja, wote tunafahamu. Akaona sasa yule aliyekuwa anamchora tatuu za bure asiishie hapo tu, akachore na mengine. Ila mimi nilianza kuona viashiria vyao tu sivielewielewi, sema nikawa sifuatilii. Juzi nilikuwa home na mtoto, from nowhere anapigiwa simu. Oyo, unajua mume wako yuko sehemu fulani. Wakati jana yake alinipigia simu mimi nasafiri. Kumbe aliniektia akaondoka na yule. Who is Amber Lulu? Ukimwangalia ukinilinganisha na mimi huwezi kutulinganisha. Akaona mimi kuwa na Boshen kama na faidi. Mimi hainipi stress, aliendelea kusema Hitham. Kwa upande wa Amber Lulu ameonekana kutojali linaloendelea kwa kuendelea kumposti mwanaume huyo huku akimwekea alama za makopakopa na caption za kuchambana. Hitham na Niite Boshen wamezaa mtoto mmoja wa kike na imeelezwa kuwa wawili hao walifunga ndoa rasmi.